Hujaniona hapa?
Nimekuona.
Hivi wewe Ima, mbona hujaniamkia?
Shikamoo.
Hivi wewe Ima, salamu sasa hivi mpaka tuombane. Leo juma ngapi?
Jumatatu.
Saa ngapi sasa hivi?
Saa 4.
Hivi sasa hivi saa 4 si ulitakiwa uwe shule wewe?
Kwani wewe mjomba?
Eh.
Wewe umesoma?
Eh, mimi nimesoma.
Unafanya kazi gani?
Mimi mwinjilisti afu bodaboda.
Kumbe mwinjilisti. Kumbe huyu ni mshamba.
Ima unanicheka? Ima wewe, hivi Ima.
Kama nilivyokuambia baba.
Ndio.
Nataka mwanaume angalau wa viwango, ana hela, anaweza akanionga hata gari.
Ah, unataka mwanaume mwenye pajero, mwenye hela, mwenye ankara.
Sio kama wanaume wanaonionga tu 200,000, anaona kubwa basi anakuwa maneno mengi. Ndio hivyo. Kwa hiyo naomba unisaidie katika hiyo. Nataka ni mwanaume wa viwango.
Utaweza masharti mwanangu?
Masharti gani haya?
Ah, masharti tutaweza. Wewe unataka mwanaume mzuri?
Eh.
Unataka mwanaume mwenye gari, mwenye hela?
Aswa, hilo ndo ninalotaka.
Masharti wewe niambie masharti kama utaweza, mwambie baba sawa, masharti naweza.
Masharti gani labda ungeniambia?
Abe baba. Salama. Shikamoo.
Marhaba, jambo.
Jambo.
Nakuona hapo unafanya usafi kidogo.
Ndio.
Aisee, ni jambo jema la kumshukuru Mungu. Unaonaje maisha ya nyumbani hapa?
Kiukweli toka nimefika hapa nafurahia sana.
Kipindi niko Dar es Salaam, Masara alinipigia simu akaniambia kuwa mjomba wako amekufukuza. Nikamwambia tu haina budi ya kupokee. Mwenyewe baada ya kufika toka safari nilikuwa na mambo mengi, kuhubiri injili mtaani, kuona wajane na yatima, nikawa nakosa muda mzuri wa kuzungumza na wewe.
Ndio.
Kuna jambo jema sana lenye kumpa Mungu utukufu. Yuko kijana mmoja alinifuata hapa nyumbani, akaniambia kwamba amefika wakati wa kuwa na mwenzo wake wa maisha. Amefanya kazi ya Bwana, amefanya kazi ya Yesu Kristo. Alipoingia kwenye maombi, Mungu akawa amemuonesha mwanamke ambaye ni sahihi katika maisha yake. Huyu kijana ni kijana ambaye kwanza ni mtaratibu, ni mpole, ni mstaarabu na kikubwa zaidi ana hofu ya Mungu. Sio hivyo tu, ni kijana ambaye ana talanta kubwa sana, ni mwimbaji mkubwa, anafundisha kwaya kubwa, amefundisha waimbaji wakubwa sana hapa Tanzania, hata nje ya Tanzania. Hata mimi nilikuwa namuona kabisa, kwa sababu wakati ambao umefikia ni wakati ambao anatakiwa awe na mwenzo wake wa maisha. Alikuja akaniambia kuwa amemwomba Mungu sana, amefunga na kuomba, akamuonesha mwanamke ambaye ni sahihi katika maisha yake.
Asante baba kwa taarifa. Huyo kijana ni nani?
Huyo kijana si mwingine ni Mwalimu Joshua.
Mwalimu Joshua?
Umesema unataka utajiri?
Nataka mwanaume mwenye hela ambaye anaweza kanionga gari nini. Ndio ninachotaka.
Utayaweza masharti yangu?
Masharti gani?
Utayaweza masharti yangu kulala siku 7 makaburini? Utampata mwanamume mzuri, mwanaume mwenye hela, na mwanaume huyo huyo wa kwanza utakokutana naye, na huyo ndio mume wako.
Siku 7?
Siku 7 makaburini.
Sawa, nitaweza.
Mbona kama mnashangaa? Kwani kuna tatizo?
Hapana baba, lakini Mwalimu Joshua tayari alishanikwisha kunifuata.
Na sijafanya kitu chochote, nikaamua nije nikushirikishe kwanza wewe baba wangu wa kiroho.
Ah, okay. Ah, na wewe ulimwambiaje baada ya kuwa amekufuata?
Mimi nilimwambia nitaenda kumwomba Mungu, lakini naweza nikasema kwamba sina amani. Yaani sina amani naye.
Ah, kusikia amani ya Kristo ndani yako. Basi sawa, haina shida. Ngoja mimi niongee na wageni mara moja, tutaongea zaidi.
Okay, sawa. Najua sio kosa lako, lakini hata ile siku mimi nilijaribu kusogea mazingira anapoishi yule binti, nilipatwa shuruba nzito sana, na hii shuruba yote niliyopitia kwa sababu yako, baada ya kuharibu ile mipango, maana nilikwambia ukaweke saa 6 usiku, wewe ukaenda kuweka saa 6 mchana. Hii yote imepelekea hata wewe kuvurugika, kusahau muda ulioambiwa ukafanye hiyo kazi. Yule binti ana nguvu si za kawaida. Yule binti si tunamchukulia ni wa kawaida, ila hana nguvu za kawaida. Mimi nilifika pale, yani ilikuwa chupu chupu nitimize hiyo kitu, lakini nimegundua ana nguvu nzito sana. Hiyo naye kanitesa pia. Nilisulubishwa hapo, kisha nikaondoka na majeraha. Ila sawa, niliongea na wakulu wakanigea mbinu mbadala ya kufanikisha hii kazi yetu. Hiyo mbinu walionigea ni mbinu ambayo tunaweza kufanikisha jambo letu.
Dada,
Abe.
Samahani dada.
Bila samani.
Za size.
Salama, Bwana Yesu asifiwe.
Mimi na kwema.
Kwema.
Naenda wapi?
Ah, kuna sehemu tu nilikuwa naelekea.
Bila shaka wewe ni mama mchungaji.
Nani kakwambia kwamba mimi ni mama mchungaji?
Ah, mimi najua. Maana mimi si ni mtu wa missionary. Kwa mimi sinafanya kazi za kusaidia makanisa mbalimbali kama Uturuki, Ulaya, vile vile Kongo, hata hapa nchini.
Ni sawa.
Na nilisikia unadaiwa.
Nani alikwambia kwamba mimi nadaiwa?
Mimi najua. Na ndo kazi yangu mimi. Kwa hiyo hapa nilikuwa nataka nikusaidie. Kuna visenti kidogo hapa. Hivi ni vidogo sana hivi kwangu. Nitaka nikusaidie. Ila kwa sharti moja.
Sharti moja? Sharti gani hiyo?
Usimwambie mume wako.
Upo sawa?
Upo sawa kiongozi.
Angalia kwanza nyeti hapo zipo.
Bosi. Bosi, bosi rudisha basi bosi. Bosi, bosi mambo gani hayo bosi?
Tulia. Tulia, tulia, nisikilize kwanza.
Bosi, bosi.
Hii ni jambo dogo tu.
Bosi, hamna kitu bosi.
Nisikilize kwanza, tulia, wewe si watoto wa kiume inabidi ukaze.
Bosi, sipokuwa na saga bosi.
Sikia, nisikilize kwanza, tulia, nisikilize kwanza. Nisikilize kwanza, nisikilize. Nimefanya hivyo kwa sababu moja. Nikikupatia kazi unakupa una usiliazi wa kazi, ila unakupa busy sana na wanawake. Sawa, kwa sababu changamoto unazopitia mimi wewe uzielewi. Nimefanya hivyo, hii ni mojawapo ya changamoto ya kazi. Kwa hiyo nataka nyeti 50 unikusanyie, nitakurudishia nyeti yako. Ila ukishindwa kuhusu hilo, nitakuwa sina msamaha wote na wewe, nitakuwa napita hivi tu. Usiulize hiyo ngoma kapiga nani. Ni mimi hapa bosi.
Bosi, bosi.
Fanya hivyo basi.
Unaweza ukaenda.
Bosi, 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 bosi sikiliza basi bosi. Mambo gani bosi?
Nisimwambie mume wangu tena? Kwa nini nisimwambie?
Unajua shida tu ni moja. Unaweza ukamwambia mume wako, yani mimi hapa sana kusaidia ni kwa wema. Yaani sio kwa ubaya, ila bali ni kwa wema kabisa. Ndio maana nataka usimwambie mume wako kwa sababu sitaki kila mtu ajue, kwa sababu akishajua atanifikiria vibaya. Ila mimi kumbe sina ubaya. Anyway, na kama hutaki basi kwenda useme Mwenyezi Mungu atakuletea mwingine. Kwa heri.
Hapana kaka. Sawa, mimi nimekubali, sitamwambia mume wangu. Kweli nakuhakikishia. Asante Yesu.
We Huo mzigo nitakupa Yesu?
Hapana kakaangu, asante nashukuru.
Sawa.
Unajua bwana, bongo vitu haviishagi. Linatoka hili linakuja hili, likitoka hili linaisha hili.
Hivi hii issue ya kuchukuliwa nyeti umeisikia hii?
Ah, uvumi tu. Uvumi wapi?
Kwa hiyo issue ya kweli.
Sio issue ya kweli, na kama ni kweli basi watu hawajasimama. Hivi chukulia, Yesu alikufa msalabani kwa ajili yetu. Mtu unatokea swala tu dogo kama nyeti linaondokaje kwanza? Nikufungue kitu usichokijua. Unajua hili swala nyeti hili ukilifuatilia sana, wanaoathirika na hili swala ni wale ambao hawajaokoka. Kwa sababu hata ukiangalia Biblia yenyewe inasema Mungu mwenyewe ametuleta duniani ili tuzaliane. Hivi kweli ataruhusu nyeti zako ziondoke? Kwa hiyo hawa wote ukifuatilia wanaoathirika na swala la nyeti ni wale ambao hawajasimama kiroho. Ila mimi kidume cha Yesu, Mwalimu Joshua, siwezi nikatetereka na swala la nyeti. Haya masuala madogo madogo haya ni swala la kumuomba Mungu, kusali, kufunga, yote yanaisha. Mtu aje aniibie nyeti zangu, haiwezekani bwana wewe.
Ni kweli Mwalimu Joshua, leo kuna kitu umenifungua.
Nimekufungua na mimi kila siku nakwambiaga kaa karibu na mimi, mimi nina madini mengi. Mimi ninavyokuambia ni mwalimu, sio mwalimu tu wa kwaya, mwalimu wa kiroho, mwalimu wa kufundisha vitu mbalimbali. Ndio hivyo mzee mwenzangu. Ni swala gumu, na wale wote anza kufuatilia, wale wote ambao wanadai kwamba nyeti zao zimeondoka hawajasimama kiroho. Mimi naamini mtu kama umesimama kiroho kama mimi Mwalimu Joshua, hauwezi ukatetereka na swala la nyeti. Hivi kweli Mungu katuleta duniani ili tuzaliane, ataruhusu nyeti zako ziondoke? Sasa mtazaliana na nini?
Ila leo umenifungua hiyo akili.
Ndio. Kwa haya mambo yanayofanyika fanyika haya ni masuala ya kizani tu. Safi. Kanigusa wapi wewe?
Kakushika bega.
Kanisani unaenda,
Pini ninayo na Yesu ninayo.
Pini si ushirikina huo Mwalimu Joshua?
Ushirikina? Ngoja ya kukute ziondoke hizo ndio utajua kwamba hii ina umuhimu gani.
Hamna mtu ambaye anaweza akagusa.
Imani bila matendo, haya ndo matendo menyewe.
Haya tutaona.
Em, ngoja kwanza. Najihisi wepesi. Nyeti baba. Nyeti baba. Nyeti hamna. We bro, bro, nyeti, bro.
Unalisha hofu yako, ni ngumu kukubali. Mwili unataka njia rahisi, lakini roho inapaza sauti, rudi, bado kuna nafasi.
Rudie Mungu, usikimbie tena. Hapo msalabani damu ilimwagika. Unatafuta msaada kwenye giza la jirani, wakati mwanga unakungojea.
Rudie Mungu, achilia hizo hirizi, kilio cha usiku atageuza hadi wimbo. Hizo siri za rohoni unazoficha ndani, mpe pe pe
Pe Bwana wako.
Nilijua kila kona ya waganga mtani, nikienda kificho, nikitoka kifahari, lugha za mitishamba mfukoni kama leseni, lakini usingizi haukuniia, moyo ulikosa amani. Niliposikia sauti ndani taratibu ikasema, haya mafuta ya uongo hayatibu majeraha. Nilitetemeka kwa woga, nikalia kwa hasira, nikafungua mikono, nikaachia mizizi ya giza.
Wewe pia waweza. Si umechoka kujigawa mara mbili, miguu yako kwa madhabahu na kichwa chako kwa vitabu vya uchawi.
Mrudie Mungu,
Usikimbie tena. Hapo msalabani damu ilimwagika. Unatafuta msaada kwenye giza la jirani, wakati mwanga unakungojea.
Nirudie Mungu, achilia hizo hirizi, kilio cha usiku atageuza